Hundreds of ODM members and leaders, led by Party leader Oburu Odinga, arrived in Mombasa this afternoon aboard Madaraka Express to celebrate the party's 20th anniversary.
Viongozi tukae pamoja, tushikilie chama, tukuwe na unity of purpose kama viongozi wa chama, na wanatutegemea sisi kama viongozi tupeleke chama mbele na tusisambaratishe chama kwa heshima ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. So imekuwa ni a very very good ride. Tumepata nafasi ya kukaa na wafuasi wetu na kusikiza hisia zao, their hopes, challenges ambazo wanaona. Tuko hapa kwa train na watu kutoka Turkana, Wasamburu, Uasin Gishu, Bomet. Tuko na wanachama kutoka Narok, kutoka Kajiado, kutoka Kakamega, Migori, Homa Bay, kila mahali. Ni hii for this very reason kwamba tukuwe na nafasi na wanachama na tukuwe na nafasi na wafuasi. Tukienda kwa ndege kutakuwa na viongozi tu wachache wanaweza kuenda kwa ndege, lakini tukiwa hapa kwa train tuko na wafuasi zaidi ya thousands tunaweza kaa nao, tunaweza zungumza nao, wanaweza tuona pia, wanaweza tuelezea maneno, kwa sababu sana sana wanatuona tuko juu kwa stage na tunaenda, lakini leo tumetembea pamoja.
Founded in 2005 during the constitutional referendum campaign, the ODM party has been a key force in Kenyan politics, advocating for reforms and grassroots mobilization.
Tunatarajia sasa kusherekea maisha ya baba, lakini pia kujikumbusha maadili ya baba, maana hiyo ndio ya muhimu kabisa. Na tunaomba vijana wote, tumetoka Nairobi tunaingia Mombasa, twende kwa heshima, tuheshimu jiji la Mombasa, tusherekee baba jinsi alivyopenda. Tukitoka huko wajue kwamba sisi wana ODM huwa tunafanya vitu kitofauti. Kwa hivyo nashukuru wote na naomba mkumbuke yale alituachia, tusiwahi kosa kutendea wananchi mema.
As Mombasa gears up for ODM's 20th anniversary, this is more than a celebration. It's a testament to resilience and the enduring fight for a better Kenya. Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.